Naam, kwa majina naitwa Shaneri Mpiruka, msimamizi wa msitu wa mafunzo wa Ifinga. Ni msitu ambao umeanzishwa mwaka 2018 baada ya chuo kupatiwa eneo la hekta 10,000 na kijiji cha Ifinga. Msitu huu upo katika mkoa wa Ruvuma, halmashauri ya wilaya Madaba. Ni msitu ambao umepakana na hifadhi ya Selous kwa upande wa kaskazini, umepakana na kijiji cha Ifinga kwa upande wa magharibi na umepakana na msitu wa hifadhi, msitu wa TFS kwa maana ya TFS Wino safu ya Ifinga upande wa kusini. Katika uanzishaji wa shughuli za kilimo cha miti ama kuanzisha shamba la miti, yapo mambo kadhaa ya kuzingatia. Tunazingatia kwanza eneo kwa maana ya udongo na aina ya spishi unayopanda eneo husika. Vile vile lazima tupande miti kwenye maeneo ambayo hayana miti. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwenye maeneo ambayo yana uwazi, kwa maana miti, hakuna misitu ya asili. Kwa hiyo mambo makubwa ya kimazingira ni kuzingatia aina ya udongo, endapo kama miti husika unaotaka kupanda, kwa maana site species matching. Vile vile jambo la pili ni budget. Kuhakikisha unaandaa bajeti ya kutosha, kwa sababu shughuli ya uanzishaji wa msitu unahitaji mambo mengi ikiwemo kufungua barabara, na kuanzisha eneo la nasari kwa maana kitalu cha miti. Vile vile tunahitaji ni bajeti kwa ajili ya watu kwa ajili ya shughuli za kuandaa mashamba na shughuli ya upandaji na miundombinu ya usafiri pamoja na wataalamu kwa ajili ya shughuli hizo za usimamizi. Muda wa kuvunwa unategemeana na spishi kwa maana ya aina ya mti, malengo uliolenga baada ya kupanda huo mti kwamba utavuna kwa ajili ya zao gani au kwa maana ya zao gani. Hivyo basi, kwa mfano miti hii ya misindano kwa maana ya Pinus caribaea na spishi zingine zinazohusiana na misindano au softwood, umri wa kuvunwa ni miaka 18. Kwa maana hizi miti ya kwa ajili ya nguzo na matumizi mengine inategemea na matumizi. Kwa mfano ipo inayovunwa kwa miaka 5, 6, 7 na kuendelea kulingana na matumizi ya zao ulilolilenga. Kwa mfano kwa nguzo miaka 7 na kuendelea unaweza ukaipata kwa miti ya mikaratusi. Ukanda huu mvua zipo za kutosha kama ambavyo nimesema tunaangalia aina mazingira. Kwa hiyo ukanda huu miti inafanya vizuri. Tunamwagilia sana wakati kwa nasari na kuweka mbolea, lakini kwa huku site kwa maana shambani hatuweki mbolea, na kama mnavyoiona miti ina afya nzuri, ina ukuaji mzuri, hivyo basi rutuba iliyopo inajitosheleza. Lakini inashauriwa pia kuongeza mbolea kwa ajili ya kufanya uimarike zaidi mti. Kilimo cha misitu hii kama nilivyosema ni msitu wa kupandwa ambao unalenga vile vile kuongeza mapato ya chuo hapo baadaye kwa maana ya commercial forest. Vile vile ni msitu ambao unalenga kutatua changamoto za kimazingira kama ambavyo sera yetu ya misitu inatuelekeza kuhakikisha tunapanda miti mingi na kwa wingi, kuhakikisha tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika kilimo cha miti tunafanya hatua mbalimbali mpaka kuanzisha msitu. Tunaanza na shughuli za nasari kwa maana ya bustani, kitalu cha miti. Tunakuja na maandalizi ya shamba kwa maana ya kutengeneza mashamba madogo madogo ama compartment, kufungua barabara zote kuhakikisha compartments zinafikiwa. Vile vile baada ya kuotesha miche ya miti katika kitalu, tunaipeleka shambani, tunachimba mashimo kwa utaratibu wa kulingana na aina ya miti tunaipanda. Kwa mfano miti hii tuliyopanda kwa wingi ambayo ni misindano kwa maana Pinus caribaea na Pinus tecumseh, tunapanda kwa mita 3 kutoka mti hadi mti. Na tunayo miti mingine ambayo ni mikaratusi ambayo tumepanda kwa kiwango kidogo, ambayo hiyo pia tumepanda kwa mita ya 2.5. Katika shughuli hii nzima ya uanzishaji wa msitu tunazingatia mambo mengi. Tunahakikisha utunzaji wa mazingira kwa maana ya vyanzo vya maji na mito yote tunahifadhi. Msitu huu ni eneo kubwa lenye hekta 10,000, hivyo kuna vivutio mbalimbali vilivyopo ndani ya msitu. Tunayo miti ya asili yenye upekee, tunao wanyamapori, tunao ndege, tunayo vyanzo vya maji, tunayo mito mingi kama vile mito Pitu, mto Mnywa Maji, na mito hii kimsingi inapeleka maji kwenye bwawa, kwa mfano bwawa la Mwalimu Nyerere, na hatimaye kwenye bahari zetu, hasa bahari ya Hindi. Katika utekelezaji wa shughuli hizi ni shughuli ambazo zinahitaji nguvu kazi, hivyo katika shughuli zote tunazozifanya kwenye msitu huu kama mlivyojionea, tunatumia wananchi wanaozunguka msitu na hata nje ya mkoa wa Ruvuma tunao vibarua wastani 100 karibu kila mwezi kwa ajili ya operesheni mbalimbali ambazo zinafanyika, ikiwa ni pamoja na shughuli za nasari, shughuli za upandaji wa miti na shughuli za uhudumiaji wa msitu pamoja na ulinzi wa moto kwa ujumla wake.